Niseme leo, rejea kwenye mfano wa baba yako, rejea kwenye mfano wa baba yako. Baba yako ni mwenye haki. Haleluya! Baba yako ni mwenye haki, anayetembea katika usawa, anayetembea katika usawa. Basi uliyemwamini Bwana, uliyempokea Bwana, lazima uwe mfano wa baba yako. Ikiwa baba yako ni mwenye haki, lazima ufunue haki. Ikiwa baba yako ni mwenye upendo, sharti ufunue ule mfano wa Mungu katika upendo. Ikiwa baba yako ni mwenye hasira, lazima na wewe ufunue hasira. Ni automatically. Sisemi hasira mbaya, nazungumza hasira zile ambazo zinakuja kinyume na maadui zako wanaokuonea. Lazima uwe na hasira na kama baba yako. Mungu wako ni mwenye hasira kwa maadui zako, kwa hiyo automatically unakuwa mfano wa Mungu. Hasira ya Bwana inawaka juu yako kwa maadui zako, ni automatically hasira ya Bwana inakuwa ndani yako kwa sababu ni mfano wa Mungu.
Tuzungumze hasira ile ya kutenda dhambi. Jamani, haleluya. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jamani, haleluya. Haiwezekani eti shetani anakumwinya unamuonea huruma. Hapo hapana. Jamani, haleluya. Wanakumwinya eti unasema he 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 he. Kwa hasira inatumika pale.